Sasa mimi huwa na msemo wangu, ili mimi niondoke lazima wewe uanze kuondoka. Nyinyi think tank ya halmashauri, think tank ya mkurugenzi, ya mheshimiwa DC. Leo umepewa idara moja, unashindwa kuikamata. Kijana umri mdogo, tukikupa wilaya, tukikupa mkoa, itakuwaje? Kwa hiyo changamkeni. Wewe ukishapewa ili lungu, wewe likalie, kalia kiti sawasawa, vuruga kushoto na kulia, watu wajue uwepo wako. Zamani kulikuwa na watu wanaitwa mabwana jela. Nikiwaambia wazee wangu hao watakumbuka. Hawa watendaji wa kata walikuwa wanaitwa wanyapara, si ndio?
Ndio.
Kwa nini walikuwa wanajulikana? Kulikuwa na watu wa kodi wale walikuwa wanawahitaji bwana kodi, sijui kitu gani kodi. Si mnakumbuka wale ambao wanakumbuka? Wale watu walikuwa wanaogopewa kuliko mimi nitakavyoogopewa mkuu wa mkoa leo.
Makarani wa kodi, kulikuwa na matarishi.
Kwa nini? Walikuwa hawana mchezo na kazi zao. Akiingia mtaani wewe lazima ulipe kodi. Akija mtendaji sijui akute umefanyaje umefanyaje, hana mchezo na wewe. Lakini kulikuwa na mtu tunamkumbuka mpaka leo, tunavaa nguo zake tunaita barongo, siku hizi wanaita batiki. Mwenyezi Mungu amlaze mahali pema peponi. Na wenyewe shughuli yake mnaikumbuka. Anaweka malengo, lazima utosheleze chakula kwenye kaya yako, na lazima ikifika msimu umeisha ununue.